Jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Kawe, mitaa ya Mbezi Beach A, ndipo ilipo ofisi ya makao makuu ya kampuni ya GMC Publisher Limited Company. Ofisi hiyo inajishughulisha na masuala ya uchapishaji wa vitabu, makala na vipeperushi vya aina mbalimbali. Siku moja mchana, wakati sekretari wa ofisi hiyo aitwaye Zuena akiwa anaendelea na kazi zake, mara mlango ulifunguliwa. Akaingia Jacqueline huku akishusha pumzi nzito na kusogea pale mapokezi huku akisema, Zuena, za saa hizi? Zuena akamjibu, nzuri Jackie, karibu. Unakaa umechoka eh? Jacqueline akasema, yaani wewe acha tu, kiukweli hii pati mpaka ije kuisha nitakuwa hoi sana. Cha kushukuru ni kwamba sasa hivi ndo tunamalizia hivi, kwa hiyo tutapumzika na hizi purukushani zote. Zuena akasema, yaani we acha tu, mimi mwenyewe niko busy. Yaani sasa hivi hiyo ofisi nzima kila mtu yuko busy, huyu kaingilia huku, huyu katokea huku, yule kaelekea kule, huyu kagawanyikia huku. Yaani ni purukushani ofisi nzima. Yaani sasa hivi kila mtu kichwani kwake ni jinsi gani anamalizia maandalizi ya hii party. Jacqueline akauliza, hivi meneja wako yuko ofisini? Zuena akamjibu, Nicholas hayuko hapa tangu walivyotoka asubuhi pamoja na yule meneja masoko wetu Haji. Wote wameenda kufuatilia hizo kadi kwa ajili ya wageni waalikwa, wageni rasmi na viongozi ambao tulikuwa tumewaalika. Jacqueline akabeba pochi yake na kuanza kuondoka huku akisema, haya basi, ngoja kwanza mimi nikaongea na shoga yangu Miss CEO. Jacqueline akaenda mpaka kwenye mlango wa ofisi ya mkurugenzi mkuu, akafungua mlango huku akisema, Hey Grana. Grana akamjibu, Hey Jackie, vipi, mbona umekuja huku sasa hivi? Ina maana ndio unataka kuniambia kwamba umeshamaliza maandalizi ya kila kitu? Jacqueline akaweka pochi yake juu ya meza na kuketi kwenye kiti huku akisema, yeah, shoga yangu, mimi kila kitu kipo tayari. Kilichobaki hapa nimekuja kukufuata wewe ili tuende kwa designer tukafuate nguo. Grana akasema, oh, okay, sawa. Kisha Grana akanyanyua karatasi akampatia Jacqueline huku akimwambia, hebu jaribu kupitisha macho yako katika hii hotuba nimeiandaa, ndo nayotaka kwenda kuzungumza kesho kwenye party. Isome alafu uniambie unaionaje. Jacqueline akapokea ile karatasi na kuanza kuisoma huku Grana akiwa anaendelea kufumua nywele alizokuwa amesuka. Grana alipomaliza kujifumua nywele, akajifunga kitambaa kichwani, kisha akanyanyuka na kuzunguka upande wa pili wa meza, akasimama karibu na Jacqueline akiwa anamtazama. Punde si punde Jacqueline akamaliza kusoma ile hotuba, hivyo aliweka karatasi juu ya meza huku akisema, iko vizuri kabisa hii, haina hata haja ya kuirekebisha. Grana akatabasamu na kunyanyua pochi yake huku akisema, okay, haya basi nyanyuka twende. Grana na Jacqueline wakaondoka zao kutoka nje, moja kwa moja wakaelekea kwa designer kufata nguo, kisha wakakwenda saluni kutengeneza nywele, alafu wakapitia kwenye ukumbi wa Mlimani City. Wakamkuta Nicholas akiwa anaendelea kusimamia wapambaji wa ukumbi, huku Aje akifanya sound check ya maiki kwa kuwa yeye ndiye mshereheshaji wa pati hiyo. Hapo ndipo Grana na Jacqueline walipochangia mawazo yao katika vitu vyote vinavyoendelea kwenye maandalizi ya ukumbi ule, ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa kwenye mpangilio mzuri. Baada ya hapo, Grana na Jacqueline walianza kuaga, hivyo Haji na Nicholas ikabidi wasindikize Jacqueline na Grana mpaka nje. Na hapo ndipo Grana alipoanza kusema, naomba nitoe pongezi kwetu wote sisi kutokana na kazi kubwa tulioifanya na ushirikiano tulioonyesha baina yetu. Na hatimaye sasa kesho The Classic Night Party inakwenda kufanyika. Haji akasema, ni kweli kabisa bosi, usiku ambao tumeusubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye kesho unaenda kuwadia. Kesho tunakwenda kutimiza dhamira yetu. Nicholas akamalizia kwa kusema, yeah, the classic night party is here. Watu wote pale walicheka, na kisha Nicholas akamalizia kwa kusema, bosi Grana, naomba uondoe hofu kabisa. Yaani kesho tunaenda kufanya kila kitu kama tulivyokuwa tumekipanga vile vile. Ni lazima kesho uwe usiku wa kihistoria hapa Bongo, na dunia nzima itajua kuhusu the classic night party. Jacqueline akapiga makofi huku akisema, oh, I can't wait. Kila mmoja akatabasamu. Kisha Grana na Jacqueline wakaingia ndani ya gari na kuondoka, huku Haji na Nicholas wakarudi ndani ya ukumbi kwenda kuendelea kufanya maandalizi mpaka usiku wa manane, ndipo wakarejea majumbani kwao kupumzika. Hatimaye siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu ikawadia. Kila mfanyakazi wa kampuni ya GMC Limited Company aliamka asubuhi na mapema ili kumalizia kuweka vitu sawa pamoja na kujiandaa wao wenyewe. Ilipofika saa 12 kamili jioni, wageni waalikwa wakaanza kuwasili ukumbini, ikiwa waandishi wa habari na wao wako pale kurekodi matukio mbalimbali yanayoendelea pamoja na kupiga picha kwa kila tukio linaloendelea mahali pale. The Classic Night Party.